pamoja na matendo yake. Baba yako hakuwa na pesa, ila alikuwa tajiri wa upendo. Sikuwahi kupanda gari, mgongo wa baba yako ndio ulikuwa usafiri wangu. Kwa hiyo niliishi kwa furaha na upendo. Kwa hiyo sikuwa na matatizo na baba yako. Baba yako alinipenda kiasi kwanza mimi nikasahau kabisa kama mimi sioni. Kwa hiyo umtafute mume aliyokuwa na mapenzi ya dhati kama baba yako.
Asante mama kwa hadithi yako fupi, imenifanya nipate njia sasa. Haya.
Hiyo nini babu? Ndio kwanza kumtafuta Tunu mwanangu umechange kweli. Yaani muda wote unakuwa yaani ganzi ganzi tu vipi babu? Mtoto atakudatisha yule mwanangu.
Mwanangu.
Oya, sasa kama vipi mwanangu? Piga mbuli ziwe shwari.
Ni mwanangu Faki, mimi naamini yani yule demu yule kutoka kuna mtu anamiumbisha kabisa. Yaani mimi namjua kama Tunu ananikubali ile ile. Unajua ile ile, yani ananikubali sana yani. Lakini huwezi amini rafiki yangu, yani jana nimekutana naye mzee, nimepiga goti msela, nalia rafiki yangu kwa ajili yake, namuomba tu yamalize. Lakini mwanangu da, namuona huyo mtoto mdogo mdogo ananimicha rafiki yangu. Shaelewa vizuri sijui.
Kusoma mwanangu.
Yaani mwanangu yule demu jinsi ninavyomuelewa, yani saizi ndo anaanza kuona umuhimu wake. Yaani ndo najua nini umuhimu wa Tunu kwangu. Angu kama atakuwa ataniacha yule ataniumbisha yani nitadata rafiki yangu, sio siri.
Nikwambie kitu rafiki yangu. Unajua mimi yaani tokea asubuhi ile muda nakuona yani ulikuwa muda wote tupo yani umesizi ile mwanangu. Ila sema piga moyo konde mtoto wa kiume. Utaliokota tu dudu lile mwanangu. Niligoma lile wewe la kwako, mimi mwenyewe nakuamini ile mbaya yani.
Kweli babu.
Oya. Mara mama anatimba mwanangu. Kanyagia basi.
Faki, mambo?
Da, poa kwema.
Poa. Baraka, nina shida na wewe. Niambie.
Sawa vipi?
Poa. Nimekumisi.
Nisamehe.
Ndiyo.
Kweli. Kuvalisha kofia.
Eh.
Umelipenda hilo kofia?
Ndiyo.
Ha?
Eh.
Sasa wewe la nini? Wakati najua mimi nimevua kwa heshima yako mpenzi.
Kwa hiyo ananiambia na mimi nilivua.
Ah, sifikiri kuona unavaa tena sababu hata mimi nitakuwa nafanyia kwa ajili, nitakuwa navaa kwa ajili ya kufanyia kazi.
Ah, basi mimi nalitoa.
Najua nilikuwa naishi tu lakini sidhani kama nilikuwa na maisha mema.
Mm.
Kwa kuwa kipenzi changu ulikuwa uko mbali na mimi. Lakini saizi naamini nitakuwa mwenye furaha sana kila ninapokutazama.
Mm.
Najua Tunu, hakuna kitu bora katika maisha yangu kama jina lako na wewe mwenyewe ulivyo.
Mm. Kweli.
Basi tu ndio hivyo mambo ya dunia, kuna wakati tabia zinambadilisha mtu.
Kwa umebadilika kabisa.
Sana. Vipi? Mbona kama umechoka?
Nimechoka. Mm.
Kwani nikubebe?
Ndiyo.
Ah. Haya.
Tayari. Taniweza.
Tunu,
Abe.
unajua kama leo ningekuwa ndo mtoto nazaliwa, yaani ningeonyesha maajabu sana kwa manesi na madaktari.
Mm.
Unajua kwa nini?
Kwa nini sasa?
Yaani mimi baada ya kulia, si unajua watoto wana kawaida ya kulia.
Mm.
Yaani mimi ningecheka mpaka basi. Yaani jinsi moyo wangu ulivyo nahisi kama nimezaliwa tena upya.
Mm.
Kweli?
Unajua ulivyokuwa mbali nilikuwa naishi kama kifaranga cha kuku kisichokuwa na mama yake. Unajua wadudu wengi wala wanyama walikuwa wanamuandama huyo mtoto. Sijui mwewe, kunguru, vile vidudu vidogo vidogo vile vicheche vile. Umeona? Lakini leo hii mpenzi wangu umerudi kwenye mikono yangu. Da. Yaani nahisi kama nitafunikwa na bawa la upendo vile ulilokuwa nalo mama yangu. Nakupenda sana Tunu.
Nakupenda pia Maraka.
Naomba usiniache tena bwana.
Usijali.
Kweli.
Nami nitakuwa bavuni mwako milele.
Wow.
Sitokuacha tena.
Ah, da. Haya Tunu.
Haya, twende bwana, najua ninazama hilo.
Nachelewa.
Huyo ndio anarudi mama. Katuweka roho juu juu kweli huyu.
Tunu,
Abe mama.
imekuwaje tena? Mbona huna kawaida ya kurudi saa hizi?
Nilichelewa kule kwa rafiki yangu, mamake anaumwa, ndio nilikuwa namsaidia kazi.
We Tunu. Unatudanganya. Kwa nini haukurudi kuja kutoa taarifa? Eh? Unatuzuga, si ndio?
Hapana kaka.
Almasi, naye wewe hauna dogo.
Naam mama.
Ukianza unabwata tu mpaka watu wanakusikia.
Mama, mimi ndio nayezurura huko mitaani. Kuna mengine nayasikia na mengine nayaona mwenyewe. Eh? Anadanganya huyu. Ana mambo yake huyu anadanganya. Eh?
Tunu mwanangu, maana kaka yako si unamjua, akianza kuongea huyo anagubu kama nini la shangazi zake.
Abe mama.
Baba yake hata kuwa na gubu la namna hiyo.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Oh, Almasi. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Karibu.
Asante, nimekaribia. Nimefurahi kukuona mtoto mzuri. Ila da, wewe mtoto unaninyanyasa kweli. Sijui utanielewa lini aisee.
Ushaanza. Sema kilichokuleta. Kama vipi niingie ndani nikaendelee na shughuli zangu.
Sakina. Hivi kuna ubaya mimi kukupenda wewe? Nami sistahili kupendwa?
Si utapendwa na wengine, kwa lazima upendwe na mimi?
Haina shida. Hebu tuachane na hayo. Jana Tunu nyumbani kapoteza funguo. Sasa sijui kaacha huku, nikaona ngoja nije pengine itakuwepo.
Tunu? Mbona mimi jana nimeshinda nyumbani kutwa mzima na huyo Tunu hajaonekana hapa na siku tatu sasa hivi. Labda haukumuelewa vizuri.
Una uhakika na unachokisema?
Mimi sijamuona na siku ya tatu hapa sasa hivi.
Haina shida. Poa, mimi naenda zangu.
Haya, wasalimie wote nyumbani.
Yaani ukifunua tu kinywa mwanya. Mdomo kaa nyoka. Poa, kwa heri bwana.
Wasalimie.
Haya.
Kifupi hatukuonana kabisa jana.
Ndio.
Na wewe umesema kwa rafiki yake hakwenda. Na leo ni siku ya tatu.
Ndio, sahihi.
Mbona anaanza kuchanganyikiwa kiasi hiki? Tunu anaweza kubadilika kiasi hiki jinsi nilivyomwamini?
Naomba nisikilize mama. Tena naomba unisikize kwa makini sana. Kwa ufupi, mimi nakukubali wewe, kwa maana wewe ndio njia bora ya maisha dada yangu. Mimi najua tatizo liko wapi, na hii sio mara ya kwanza mimi kupambania nusura ya dada yangu. Njia bora ambayo tunapaswa kuifanya ni wewe kuleta barua ya posa nyumbani. Hiyo ndio jambo la msingi sana. Na ukishaleta barua ya posa nyumbani na ukafunga ndoa, mimi nafikiri Tunu atatulia. Sasa hivi anayumba kama dishi lililokaa vibaya, anayumba sasa dada yangu. Hebu jitahidi ulete barua ya posa nyumbani. Ukishaoa Tunu atatulia na haya yote hayatakuwepo. Amini hilo.
Basi kesho tu upokee ugeni, maana kila kitu nilishaandaa, ni mimi tu nilikuwa navuta muda.
Basi hilo jambo lifanyike kwa haraka. Yaani naomba hata hiyo kesho iwe mapema sana.
Sawa,
Na kingine tutengeneze usiri hapa katika hili, mimi na wewe. Lakini lengo ni kufanya jambo hili liwe katika nusura ya kumnusuru huyu.
haina shida.
Usije ukajisahau katika hali ya ukaribu ukaitoa, itakuwa umetenda makosa, tutafeli katika haya.
Sawa. Basi ngoja nikupe hata kilo moja ya mchele. Kweli? Subiri.
Mbona unafika mbali sana bwana.
Hamna, subiri tu.
Bwana Joshi bwana.
Mambo mengi bwana.
Hamna shaka bwana.
Si unajua?
Wewe vipi baba?
Ah, da, fresh mwanangu eh.
Ah, amani.
Mwanangu wangu wa mzigo huu hapa.
Ah?
Uko tayari fresh.
Una ngoma tayari hapa.
Wewe tu mwanangu ndo kabange mambo tena huko.
Mwanangu mimi napeleka, usiniangushe ujue.
Sasa kwa kuangushwa mimi au wewe ndo usiniangushe sasa?
Usiniangushe mzee baba.
Kwanza sikiliza kwanza.
Yeah.
Hebu nipe kwanza ukifika pale unafanyaje? Maana sije ukaenda kwa baranga kwa bado yapange mapema hapa hapa nijue tunafanyaje mzee.
Mwanangu nikifika pale ile kwanza ataniwe ile kama fulani fulani hivi, ni kama mtu yani kama shehe fulani hivi nikifika ndio naanza kujitambulisha ile.
Mtu kweli.
Wewe mimi naitwa Faki bin Abasi. Natokea familia mzee Abasi mdogo kule juu Ngindoni. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kama mjumbe ile wa mzee Pacholi, nimeleta barua posa kwa mtoto wenu mwanangu, au sio?
Wakati wote niko na wewe, unanifanya nijisikie niko huru tena. Wakati wote niko peke yangu.